Tumeleta dawa nyingi, tumeleta dawa nyingi na haitakuwa njo mwisho. Hizo dawa zikimalizika, tutamwanga dawa zingine.
Mie kama nasimama hapa kama vile mama wa mgini ya Katongo, naona nashukuru madawa iko mingi sana hapa. Naona maserumu, naona makatetela, naona na vingine na vingine viko siri mu makarto. Tunapiga asante sana kwa Papa Bobasha, anatutoa sawa vile mugiza au mumatope kwa wale wasiojiwezi. Ikuwe angalisho kwa waganga. Hii ni maendeleo ya mungini, na wenye watachagula Papa Bobasha ni bamama, ni bababa, sio waganga tu. Hii ni madawa, isiwe madawa yao ya kwenda fanya mafarmasi.
ATV, Amani TV DRC. Bwana Bobasha Tangani A David na Muchepeja wamekamilisha ahadi yao waliotolea raia wa groupmenti ya Kalungwe kusini mwa tarafa la Uvira. Kwa wakati huu na siku hii, raia wa vijiji kadhaa wameanza kupata matunzo kwa bure kupitia msaada wa dawa toka mgombea wa jimbo Bobasha na yule wa kitaifa Muchepe Jean. Hayo ni baada ya wagombea hao wa UDPS kutembelea kwenye kijiji cha Katongo ili kutambua matatizo ya raia wa eneo hilo. Kwake Bobasha ni kwamba furaha yake ni kuona raia wa groupmenti ya Kalungwe kuwa na afya bora.
Acha niwajulishe kitu kimoja. Katongo ni fasi ya makimbilio ambako raia wa milima mifupi na ndefu wamekimbilia vita, na hapa Katongo mahali ambako wamekimbilia kunakuwa shida mbalimbali, mojawapo ni ile shida ya afya. Ndio sababu leo tumefika hapa tukiwa na msaada wa kuleta sapoti au msaada kwa raia wa Katongo na kando kando, kusudi wao wanatunzwa kama watu wengine. Ni miaka ya kutosha, hawapati sapoti kwa vyombo mbalimbali vya serikali, lakini sisi kama watoto wa Katongo tumeona ya kwamba tufanye angalau kidogo msaada wetu ufike na usaidie raia wa Katongo. Mimi huwa natumika na wazee ambao wana busara, wazee ambao wanapenda Uvira. Nimekwenda kwa mzee Mchepe tukaambatana kabisa na akakubali kwamba tufanye mradi huu hapa Katongo kusudi tusaidie watu wa village mbalimbali Katongo, Kigongo, Kitu, Gomba, Kalonge, Kifuta, hata Makobola wanaweza wakakuja, hata kule ngambo za Kalungwe, Kabimba wanaweza wakaja, watapokelewa bila tatizo. Bobasha na mzee Mchepe wamekubali ya kwamba tangu leo mradi utaendelea hadi watu wasikie kama Bobasha amekufa na wasikie mzee Mchepe amekufa. Ni hapo labda mradi unaweza ukacheza cheza, lakini kama tungaliki hai mradi utaishi. Ninaalika raia wote wa groupement ya Kalungwe, raia wote wa groupement ya Makobola na kando kando, wale ambao wamekimbia vita kwa vilima vifupi na ndefu vya hapa Katongo waje kwa haraka wakati wanasongwa na matatizo ya afya. Hospitali iko wazi, itawapokea asubuhi, mchana, magharibi, usiku, saa zote watafika na watapokelewa na watatunziwa vizuri kabisa.
Mwakilishi wa kiongozi wa kijiji cha Katongo ameshukuru na kusapoti mradi uliotolewa kwenye kijiji chao.
Lakini kama niko hapa nimewakilisha chef de village Ramazani wa Keita. Kwa kweli Katongo oye! Bandugu, hatuyui tuseme nini, hatuyui tuseme nini. Sababu gani? Huyu bwana ninampanga jina ya Chose Dite Chose Faite, ndio jina nampatia, sababu watu Walikuwa wanatuuliza uliza ile ahadi ambayo Bobasha alituahidia, eske ataifanya? Wengine wakafanya makritiki, lakini sasa kwa niaba ya mwingine tunakubali. Sasa tunaomba watu wa Katongo, watu wa Katongo, tafadhali muone kitu ambacho Bobasha amefanya. Amekuja kwetu. Hii ni msaada mkubwa. Sababu gani? Tangu tulipofanya uchaguzi au tulichagua wanabunge, hatuyaonaka hii kitu, hatuyaonaka. Lakini ukienda kwa ingine mingine, hivi vitu viko sana. Yeye hajapita, hayakuwa mwanabunge. Sasa akikuwa mwanabunge, eske itakuwa ye?
Muganga kwenye kituo cha afya cha Katongo amesema kituo chao kimesumbuliwa siku nyingi kwa ukosefu wa dawa.
Maoni yangu makubwa ambayo ninayo furaha kwanza kubwa moyoni mwangu au moyoni mwa kila mmoja ambaye anakuwa hapa kama vile mkaaji wa Katongo, Kabimba, Kalonge na kando kando, sote kwa kuona wadhamini kama na hawa ambao wanakuja kutusaidia, kwa kuwa walio wengi watu wa Katongo ama hivi vijiji kando kando tunakuwa kabisa na hali ya umaskini ya kukosa hata ile kidogo ya kujihifadhi kiafya. Lakini kwa sasa kupokea hawa wadhamini tunakuwa na furaha kabisa kubwa, na sisi kabisa tunatoa shukrani kubwa kwao wadhamini ambao ni Bobasha na Mchepe ambao wanatudhaminia dawa na pia kukamata hata waganga kuwasaidia hata sabuni kidogo kidogo ili waweze kusaidia wagonjwa kiafya.
Shukrani mpenzi mtazamaji wa ATV, msomaji wako alikuwa ni mimi Lisia Mutukwa, nyuma ya kamera alikuwa ni Tamu Nyekelebunga. Tunakuomba kuweza kusubscribe ima kujiabone ili kwa mara nyingine uweze kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Asante na kwaherini. ATV, Amani TV DRC.